Wanaposema maendeleo ya vitu, tunataka maendeleo ya watu. Sasa nikawa najiuliza, maana mimi mwili sikujaliwa jamani, kwa hiyo mimi maendeleo sina au ninayo? CCM oye! Maana kuna watu na hata hapa wapo wana maendeleo na vitambi Mungu kawajalia. Sasa tukisema hivi, lete Magufuli atutengenezee miundombinu. Miundombinu ndio kipimo cha maendeleo ya jiji letu. Hatuwezi kuwa tumezungukwa na vumbi kila upande mpaka macho yanakuwa madogo, alafu unasema maendeleo ya watu. Sawa, wewe umeendelea, si umejenga hoteli? Kwa hiyo hoteli ile ndio unakula. CCM oye! Asikudanganye mtu kwa kuleta vioja. Sikiliza hoja za Chama cha Mapinduzi na maendeleo itakayoileta Mbeya mjini. CCM oye! Usiwasikilize. Mahali pengine niliwaambia humu na ya uwanja wa ndege jamani, ule uwanja wa ndege unaoitwa Songwe uko mkoa wa Mbeya. Sasa kuna watu wanasema maendeleo ya vitu, ndege zimenunuliwa wao wenyewe kutoka walikotoka kuja hapa Mbeya mjini kupiga hivyo vioja vyao, wamepanda ndege. Hilo moja. La pili, wakatua kwenye uwanja ambao Magufuli ndio amejenga. Hayo ni maendeleo ya vitu yamekuleta wewe Mbeya kwa urahisi, ukapata fursa ya kutudanganya na vioja vyako kwamba fujo zitaanzia Mbeya. Tumechangamka Mbeya mjini, tunataka maendeleo, hatutaki fujo wala hatutaki vioja. CCM oye! Na nikasema hivi, kama wao ni wajanja sana, uwanja wa ndege hauhitajiki, ndege zenyewe hazihitajiki. Wao wangepanda ungo watue juu ya mti pale Rwanda Nzovu. CCM oye! Si wanataka tuyaelewe maneno yao? Sisi tunataka uwanja wa ndege wetu ukamilike, uwe wa kimataifa, mandege makubwa makubwa yatue pale. Usitudanganye kwamba wao uwanja wa ndege hatuhitaji. Tunahitaji, kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara kubwa kubwa. Sema kubwa kubwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike. Wakatua Songwe, nimalizie, wakapanda kwenye magari kuelekea wapi? Uwanjani. Haya, wakapita barabara anayotengeneza nani? Alafu unasema hutaki maendeleo ya vitu. Kwa nini usiruke tuone tu ushafika uwanja wa Nzovu? CCM oye! Mbeya tumechangamka, hatudanganyiki safari hii.